Nawanyang'anya leo, siwahurumii.
Au sio mzito? Unajua mimi nakusikiza wewe.
Ah, mi leo nawanyang'anya leo.
Mimi niko hapa kwa ajili yako tu peke yake mzito wangu, au sio?
Na kijana hivi.
Msichana ukupiga, wacha maziara zako bwana.
Sio masiara. Kama amini utajionea.
Ulimwengu bwana. Wana mambo bwana.
Unaambiaje mwanangu? Vitu vyenyewe wavisikiaje?
Hakuna cha kuambiaje, ngojea mtu, piga ngeta.
Tumalizane nayo, au sio? Kumaliza kumaliza, hakuna cha story na kuchekeana hapa, au sio?
Kwambia this time sicheki nao kabisa.
Au sio?
Ah, watanikoma.
Tembeshee basi. Wachoma solo mwanangu. Hapa takana kama game tunamaliza tunamaliza, au sio? Kuna kucheka.
Mind.
Sasa kije sije paka huko. Oh, mali safi ndio hiyo mwanangu.
Nishtulie.
Au sio?
Nishtulie.
Oya madam. Oya. Njoo. Kwa nani mwingine? Unaona kuna nani hapo namuita? Si ni wewe? Oya njoo.
Wewe unaitwa unazingua.
Tulia, tulia. Tulia.
Kumbe ni yule.
Kuchoka choka hivi.
Nimechoka kweli mume wangu, si mchezo. Na kuondoko chamani vile nimetoka chamani, nikapita na ile njia pale chini pale. Basi nikakuja nikapatana na vibaka wengine pale, msichana na mvulana.
Vibaka tena?
Wawili. Nakwambia wamenichukulia simu yangu wakanipiga. Kulikuwa nimepewa pesa ya chama 4,000, wameenda nayo yote. Lakini huyo msichana mimi namjua yule. Maana huwa anapenda kuketi pale maskani pale, pale kijiweni. Hupenda kuketi pale yule msichana. Anakuanga anavuta vuta vuta sigara.
Huyo kijana hakufanya kitu kibaya.
Wote wamenivamia wote wawili, huyo msichana na huyo mvulana.
Ama ya nyasi manyasi.
Manyasi manyasi.
Alafu huyo kijana hakuwa na marasta.
Huyu kijana amevaa boshori, huyo msichana naye pia amevaa kofia. Walikuwa hapo kando hapo, wamejificha hapo. Sasa mimi sikujua kama kulikuwa kuna watu wamejificha pale. Maana mimi nilikuwa nipite na huku chini barabara kubwa, lakini nikasema ah, wacha nipite na shortcut nifike nyumbani haraka. Kwa sababu najua hata maji ilikuwa sina hapa. Nije nifike niende nikaangalie maji. Ah, si nikaenda.
Ni sawa sawa. Sasa ngoja kwanza, kwa sababu saa hii jua liko kidogo. Lakini nitaingia ndani, chukue buti zangu vile, nivae nguo yangu ya mazoezi vizuri. Nitawafuata pale. Hawanijui mimi ninaitwa nani. Hawanijui mimi ni mkorofi, huyu mtaa hawanijui mimi kama ni mkorofi mimi. Unajua mimi kitu ambacho sitaki mke wangu. Ni wewe uteseke teseke. Mimi ni mwenyewe najua nakufanyia nini, alafu watu waje wananizengua, si ndio? Wanajua mimi nikishoka. Kaa hapo.
Mwanangu, wakumbuka tukio la juzi man?
Achana hilo tukio bana. Liliniudhi sana.
Ah, wa mwanangu, mimi naona kuna msenge fulani hivi alitucheki.
Wapi?
Ndio wapi?
Achana na yule, kwani anakubabaisha yeye?
Aya bwana mwanangu, noma. Hiyo noma sana, unajua afadhali tupige vitu chini ya maji. Hakuna chati mtu kutuona wala nani. O kama vipi tufanye siku tumtafute tumalizane naye. Unaona?
Alafu usinizingue.
Sasa nakuzingua kamanda, mimi nakueleza vitu vya kishua.
Saa ngapi mimi nitaanza kutafutana na watu kama hao, nianze kwenda naongea nao nini?
Niachie mimi hicho kibarua. Au sio?
Mimi sasa sikuoni vizuri.
Sasa unioni vizuri bosi wangu. Wewe kwani uniamini mimi? Wewe uniamini?
Wapunguze imani yangu.
Wewe aminia bana. Au sio?
Story.
Wewe mwanangu, mimi sijai Wa bosi, mimi sijai kuzingua.
Hapo kwenye kumekauka.
Hivi uamini bosi?
Unaona leo kumekauka. Baadaye uniambie michongo, nikuelewe.
Sasa kama tayari mchongo wa nyuma tuliharibu bosi. Sasa sinafaa turekebishe kwanza. Kwa kama vipi mchongo tunasafisha mwanangu, sio?
Hapana.
Wapumbavu sana, mbona wamekimbia? Hawajui mimi nikishoka. Wanapora bibi yangu. Ningewashika ingeua mtu. Jinga sana. Pala sana.
Ni nini mpenzi, mbona umeshtuka?
Unaona hii place? Kuna msichana mmoja alikuja akanibia simu. Vile Yule mwenye nilikwambia ile siku. So alichukua simu yangu, alikuwa na jamaa mwingine hivi, marasta marasta. Aliniibia simu.
Oh.
Yeah. But huwa sipendangi kupita na hii sana sana hii njia.
Pole sana mpenzi wangu.
Nilikuwa kesho ndogo but
Nimekuwa nakutafuta sana.
Wanitafutia nini?
Wewe si mgeni kwangu.
Sawa, mimi si mgeni kwako, wanitafutia nini?
Si hivyo. Ni mapenzi imenileta hapa.
Mapenzi.
Ndio. Ufanani na zile vitendo zenye unafanya hizi mtaani.
Alafu tuheshimiane. Sasa hivi atakunikoroga, atakunitibua akili yangu.
Si hivyo tu. Unafaa,
Vitu vyenye nafanya vikuhusu. Kama baba na mapenzi, ongea nikusikie.
ndio nakupenda. Unafaa uwe sasa una ndoa yako, uishi na familia yako, sio vitu unafanya fanya mtaani hapa.
Umerogwa wewe.
Nairobi. Ni hata nirogwa na mapenzi yako.
Wewe ni umbwa wewe.
Si.
Hebu achana na mimi alafu. Huyu mzigande simuamini sasa. Kama ananiendea kinyume. Inawezekanaje kila mahali, kila nitakapopita watu wanajua hii story? Mimi itabidi nibaki peke yangu. Sasa nitafanyaje? Nimwambie tutengane? Nitatengana naye vipi sasa? Uzuri wa akili yangu wewe inapiga haraka haraka, nimepata wazo. Chakuji. Acha kuje.
Kwa mwanangu vipi?
Na poa. Nimefika.
Ah, nipe mapya.
Nakusikiza wewe.
Ah, mimi mwanangu huko nilikotoka yani hatari hatari yani mwanangu, yani hata sielewi yani mimi nahisi kukorogeka yani unaona mzito.
Hatari gani?
Oh, kama vipi si unakumbuka ile issue nilikueleza? Mimi bado iko akilini yani bado yani bado yani bado yani noma kinoma noma yani mwanangu. Unaona?
Na ndio maana hata mimi mwenyewe nakushuku.
Ala. Sasa mbona imekuwa tena mambo ya kunishuku mzito?
Kwa sababu gani hiyo story upotezei kila wakati unanikumbusha? Unataka mimi nikuamini vipi tena?
Tatizo ni kuwa mimi nilikueleza kuwa kuna mtu alituona. Tu ndipo sababu mimi nina wasiwasi. Yaani ile kuonekana ile ndio inanipa wasiwasi.
Sasa fanya usijali, toa wasiwasi. Yaani wasiwasi leo unaisha.
Au sio? Kabisa. Nakuaminia.
Unaisha kabisa.
Ndio maana yake.
Toa wasiwasi. Sasa tukitoka hapa
Ndio.
kuna hali hapo hatuwezi toka kitu. Nataka tupite.
Kwa maana kuna kazi. Au sio?
Subiria.
Sasa hivi pamoja.
Naja.
Dili lazima inone mwanangu.
Toa mkoba. Viatu.
Leo nakupa kahina ikupashe vya kutosha, vile nina vya kuona kusuta mmezoea tiririntiti. Chekeni chekeni, msomeni amepakasika. Chekeni mchekeni, msomeni amepakasika. Maneno yake anasema hayanitishi, kelele zake anazopiga sitoshe tosha. Maneno yake anasema hayanitishi, kelele zake anazopiga sitoshe. Wewe mwenyewe
Harakisha. Potea, potea. Mambo vipi dada?
Ah, poa sis, mambo.
Poa. Naona ndo kung'arisha.
Vipi kutoka huko ni kwema huko?
Mkwema. Kiu tu.
Haya, kunywa maji. Alafu sis, kuna kitu nataka kukuuliza. Jamani, kuna jamaa amekuja hapa, ameniambia maneno mimi hata sijamuelewa. Anasema jamaa mwingine hivi anakaa mwembamba kidogo, alafu mrefu hivi.
Jamaa wapi huyo?
Ametoa malalamishi yake hapa, anasema umempora juzi.
Sasa dada, mimi naona naweza pora mtu kweli.
Lakini dada, mimi sitembei na wewe, siwezi kukuelewa.
Ai, maneno yao haya, achana nao bwana. Sasa ndo anakupea pressure.
Kwa hivyo hakuna lolote sisi.
Achana nao watu bwana.
Usiwafanya vituko kweli, mimi sipendi.
Vituko gani sasa? Usinisumbue hata wewe.
Wewe dada, kidogo. Kidogo, wewe njoo kidogo. Njoo tafadhali. Wacha nyodo dada mzuri kama wewe. Hasa dada mrembo kama unaleta nyodo bana, eh?
Sema ulichoniitia.
Nimekuona kwa mbali hivi na ukanivutia kiukweli. Da, sijawahi kuona mwanamke mrembo kiasi hiki. Hivi wewe watoka wapi?
We sana, mishale hainiruhusu kusimama hapa kukusikiza hizo zako kelele. Niambie chenye umeniitia.
Usiwaze sana dada. Mimi naitwa Almasi, mtoto wa pedeshe fulani hapo chini. Unafahamu wewe? Mzee Mikanju?
Kuna mtu mwenye simfahamu kwa huu mtaa.
Mimi nimeondokea kukupenda. Nakupenda sana.
Kampende mama.
Yaani panga langu limeisha makali kabisa kwa sababu ya kumtafutia bibi yangu. Alafu mjinga fulani anamwibia. Sasa angekuja tu akasema nisaidieni na simu yenye anataka. Lazima nitalipiza kisasi. Kwanza nikitoka hapa sijui nitamtafuta wapi, lakini nikijua anapoishi huyu, nikijua anapoishi.
Wenyewe. Odi. Odi. Odi.
Wajifanya mwizi sana wewe. Unaibia mke wa nani? Toka hapo. Nakwambia toka. Nikuonyeshe unaibia mke wangu. Unajua pesa nilipata wapi? Ndio namuona ni mrembo mnamwibia hapa. Hapa kuna kitu wewe, fungua. Fungua wewe. Fungua meliweke moto ile nyumba. Fungua mlango, fungua.
Hai, kuna nini? Mbona kuna fujo?
Na mtakao kibaka huyo. Sio wewe, ndugu yake wewe.
Hebu samahani, kuna nini ndugu yangu? Mbona una kelele?
Ndugu yako amemwibia mke wangu simu. Mimi mwenyewe nimenunua 15,000 kumpatia mke wangu. Unataka ndugu yako ni mwizi kibaka, alimwibia mke wangu.
Hai, lini jamani?
Jana simu ya 15,000 mke wangu mweupe pepepe yuko kule.
Hai. Haya.
Nitakata vidole.
Ni nini sasa hiyo?
Huyo dada yako yuko wapi? Amemwibia mke wangu simu 15,000.
Dadangu hayuko.
Niambie ama niingie hapa na hiyo mlango.
Kwani amefanya nini?
Mimi naweza kupiga mateke mlango.
Amefanya nini dadangu?
Amemwibia mke wangu simu 15,000 pale.
Wapi na saa ngapi?
Unaniuliza maswali ya kijinga jinga, mimi sitaki maswali ya kijinga jinga basi. Yuko wapi huyo mtu?
Weka hiyo panga kule.
Niweke wapi? Tia moto mimi nyumba. Taichoma mimi hii nyumba. Dada yako mzuri kumbe hata ni mwizi anaibia vitu zangu hapa. Tavunja mimi mlango kama utaniambia yuko wapi.
Na dadangu ako hayuko hapa, nakwambia ukweli hayuko. Ah.
Hayuko na mengi hapa, tumekuja nikimfuatilizia moja moja mpaka akaingia hapa. Ametoka na wapi? Ah, ndio huyu. Mjinga sana mmoja. Ajifanya mwizi, mbona hakusimamia pale? Mjinga anaibia wanawake yule. Ningempata ningemkata kata. Wewe. Hili panga langu wewe, mjinga mmoja mpumbavu wewe, wewe mtu wewe.
Halo? Halo. Uko wapi wa Almasi? Nataka unisaidie kitu. Ah? Wewe si ulikuja ukaniachia barua mlangoni wewe, sawa jifanya unijui. Nakupata wapi sasa? Sasa nikupate hapo? Ah, sawa.
Hatimaye umefika sasa eh? Hapa ndo nyumbani, hapa ndo ghetto. Yes, karibu sana.
Asante.
Yaani paka viatu huna? Kwani imekuwaje?
We acha tu.
Ala,
Kuna msela amenitoa mbio huko.
amekutoa mbio? Amekutoa mbio kisa nini? Ah. Siku hizi wanaume wanafukuza wanawake.
Hapana.
Ama mchezo wa paka na panya.
Ah.
Aha. Inakuwaje?
Kuna siku kuna mwanamke mwingine alikuwa anapita mahali, nilikuwa nimekaa. Yule mwanamke alikuwa ameshikilia simu kitu kweli. Mimi nikaamua nimpokonye ile simu.
Ndio hiyo unataka kumaanisha yani wewe ni muhuni, ni mwizi yani.
Yeah, lakini niko na sababu.
Ah, sababu gani ya kuwa mwizi? Unajua kuwa mwizi ni kitu kibaya sana. Haiwezi kuwa mtu anahangaika na vibarua vyake alafu unakuja unamchukulia tu mara moja hivyo.
Mi pia nilifanywa kitu kama hiyo. Nilifanywa kitendo cha kinyama sana. Siwezi sahau maisha yangu yote, sitosahau.
Kitendo gani hicho?
Oya mwana,
Wacheki ngada iko fiti mbaya yani.
Hii salama mwanangu, koktaili.
Wacha kokteli.
Koktaili mwanangu hii. Umesikia vile ni wagwan.
Mwanangu, yani nasikia ni akili yani.
Imefika mahali kwake baba hii.
Uko na jaba hapo? Chekie jaba.
Si mwanangu, si mwanangu. Taratibu mwana, taratibu mwana. Nakwambia hiyo ni koktaili mwana hiyo.
Kikali mwanangu, kikali.
Tulia. Tulia. Mali safi.
Tulia, tulia. Mwanangu. Mwanangu. Tulia. Hapa. Hapa hapa. Tulia. Tulia. Tulia mwanangu. Tulia. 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 Chekiloda mwanangu. Tulia. Tulia. Tulia.
Tulia wewe.
Tulia. Tulia. Zama mwanangu. Fresh. Fresh mwanangu, zama. Zama kula mali mwanangu.
Shakamatia hiyo.
Eh.
Hivyo bwana.
Pole sana. Lakini na wewe pia haukupaswa kulipiza kisasi na kuanza kuchukia wanaume, kuwaibia, kuwapora. Hujui uko unahatarisha maisha yako pia.
Mimi nilifikiria hadi nikakosa la kufanya na nikaamua kufanya hivyo. Na hiyo story sijawahi ambia mtu mwingine yoyote. Wewe ndio mtu wa kwanza kukwambia. Hakuna mtu anajua kama mimi nishawahi kufanyiwa kitu kama hicho. Na nakuomba iwe siri yako.
Kwa hilo wala usiwaze. Mimi sio mtu wa kuropokwa saa zote. Mimi ni mwanaume na nimekamilika kabisa. Lakini na swali moja nataka nikuulize. Hivi uko na wazazi kweli?
Hapana. Mimi naishi na sister yangu peke yake.
Yupo?
Yuko. Hata nimemwacha huko akiwa anapiga nduru, sijui imekuwaje huko nyuma. Sijui sasa hivi yuko hali gani huko nyuma.
Pole sana, pole sana. Na mimi ningependa kukusaidia, lakini mpaka unihakikishie kwamba upo tayari, kwa sababu maisha uliyopitia nyuma ni maisha mabaya sana, na singependa uendelee na maisha kama yale. Wewe ni mtoto mzuri, nataka umetulia saa hizi, unakuwa na familia yako.
Sijui kama unasema unataka kunisaidia alafu nipeleke polisi.
Polisi siwezi kupeleka bwana. Sasa mimi nataka utoke kwenye hayo maisha ulikuwa unaishi, uishi maisha ambayo yanamfurahisha hata Mwenyezi Mungu pia. Umeona eh? Yale maisha ulikuwa unaishi ni mabaya sana. Hayapaswi kabisa kwa mwanamke kama wewe. Mwanamke unajua ni kioo cha jamii. Mwanamke anatazamwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kama umenihakikishia kweli unataka kubadilika, basi mimi nitakusaidia, wala usiwe na wasiwasi. Yaani kuanzia leo maisha yako yatakuwa mazuri kabisa.
Asante, nitafurahi.
Nitakutengea sehemu hapa nyumbani, utapumzika, utafanya shughuli zako mbili tatu.
Kwa hivyo ni nyumbani.
Ndio, hapa ni kwangu. Kwa nyuma hapo ndo kwa mzee Mikanju yule alikuwa anakuelezea siku ile. Lakini hapa ndo kwangu nyumbani. Yes. Karibu sana, karibu sana.
Asante, maanake mimi hata sitaki kurudi tena huko.
Ah, wala usiwaze. Na mimi nimefurahi sana vile umekuja na nimefurahi umeamua kabisa maisha yako yachukue mkondo mpya. Karibu sana.
Asante.